Naendelea inshallah. Wakakaa miaka 5 Makka kabla ya kuhajiri. Na hiyo asema nyinyi mmesema hawa ahli kitabu wenzenu watashinda, mbona hawajashinda? Na sasa hivi mnakimbia mnakwenda zenu Madina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaambia Abubakar alikuwa ameshindana na mtu katika washindani ngamia kadha kadha, kwamba baada ya bidha sinin ushindi utapatikana kwa Warumi. Wakatia wakacheza nini, wanasema hii inakuwa ni kamari, lakini wakati huo haijaharamishwa bado. Tutie ngamia kadha kadha, baada ya bidha sinin utashinda. Ikapita miaka 5, wanataka kuhaji, akamwambia usije ukakimbia na ngamia wangu, mpaka leo Warumi hawajashinda. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoambiwa na Abubakar, Mtume akamwambia la, ongeza zaidi ngamia na bidhi ma baina thalatha wa tisa, akamjibu hivyo baina 3 na 9, ngojea mpaka ifike miaka 9 alafu waseme. Wakahajir mwaka wa kwanza imekuwa kwa wa sita, kwa 500 kwanza wa sita. Mwaka wa pili hijri ndo sasa na miaka 7 sasa imefika tokea kushindwa kwa Warumi. Ilipofika mwaka wa pili huku Warumi wametengeneza jeshi wakaenda wakashinda nani? Wa Faris, Wathania, ahli kitabu wameshinda watu waabudu moto. Kwa hivyo pale ilipotokezea ikawa maneno ya Mwenyezi Mungu yamekuwa kweli hapa kwa washirikina, kwa nyuso zao chini, huku Waislamu wakapata nguvu zaidi na kuona uhakika dini yao. Lillahi al-amr, na mambo yote ya kwa Mwenyezi Mungu, kushindwa kwa Warumi, kushinda kwao baada ya miaka 7, yote lillahi al-amr. Jambo hili amri kwa Mwenyezi Mungu. Min qablu, kwa waliposhinda Wafaris mbele kwa washinda Warumi, wa min ba'du, na baadaye waliposhinda Warumi kwa washinda Faris. Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Wa asema nini alafu? Wa yauma idhin, na siku hiyo, the victory day, siku ya ushindi. Wa yauma idhin, na siku hiyo. Hapa ndo katika jumla za yauma idhin ambazo si maana yake na siku ya kiyama. Wa yauma idhin, na siku hiyo, siku ya ushindi, kwa sababu mara nyingi yauma idhin ni maana nini? Siku ya kiyama. Wa yauma idhin, na siku hiyo. Wa yauma idhin yafrahu almu'minun, watafurahi waumini. Almu'minuna binini? Binasrillah, kwa ushindi wa Mwenyezi Mungu. Ala. Taibu, wepi waumini na nusra ya Mwenyezi Mungu upi? Imetokezea siku ya ushindi wa Warumi wanashinda Faris kule, akateka maeneo ya mipakani kule, na huku Waislamu wanapigana vita wa Badr na Waislamu wakashinda. Ikatokezea siku ile kama aya zinavyosema, wa yaumaidhin yafrahu almu'minun, na siku hiyo ya ushindi wa Faris, wa kushindwa kwa Faris na ushindi wa Warumi dhidi ya Faris, wa yaumaidhin, siku hiyo hao mlokaa mkashindana mkajifanya nyinyi, unaona leo mwaka 6 bado mbona hajashinda, wewe mwaka 7 unaingia mbona hajashinda. Siku hiyo na Waislamu pia watashinda. Hivyo ushindi ushindi huku na huku. Wa yaumaidhin yafrahu almu'minun, watafurahi waumini binasrillah, kwa nusra ya Mwenyezi Mungu, kwa ushindi wa Mwenyezi Mungu. Nayo ni vita vya Badr. Vita vya Ahlkitabu kule wanashinda Warumi, wanashinda Faris, na huku Ahlkitabu Waislamu waumini wanashinda washirikina. Ahlkitabu wanashinda washirikina, ikiwa kule ardhi Rum, ikiwa huku nini katika ardhi ya Madina. Wa yawmaidhin yafrahu almu'minuna binasrillah, ndio hapa tena ikaja yansuru man yasha, anampa ushindi na anamnusuru amtakaye. Wa huwa al-aziz, aye ndio mwenye nguvu zisizoshindikana kabisa na chochote. Arrahim, mwingi wa rehema, kwa kuwarehemu waumini kwa matabu mlioipata miaka 7 na zogo lao na kero la washirikina wa juu yenu kwa sababu ya kushindwa kwa Warumi. La, rehema zake haziko mbali. Stahimilini subra inayotakiwa waumini. Nyie mnataka basi mfanyiwe hapo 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 hapo, na hawezi kuwa. Mwenyezi Mungu lazima akutestini kwa subra yenu, au sio? Mwenyezi Mungu rehema zake zinashuka, lakini hata hivyo rehema zinashuka kwa wakati wake. Kwa wakati wake lazima mpige kelele kwanza, rehema iko wapi? Am hasibtum an tadkhulu aljanna, mmefikiri mtaingia tu peponi? La, walamma yatikum mathalu alladhina khalu min qablikum massatuhum ba'sa wadh-dharra wazulzilu hatta yaqula rasulu walladhina amanu ma'ahu mata nasrullah. Hapo tena ala inna nasrullahi qarib. Mnafikiri mtaingia peponi? La, haijakujieni nyinyi mfano mbili namna gani walokuja kabla yenu, imewafika shida na tabu na vita na kupigwa nani wazuzilu mpaka wakatetemeshwa.
Mpaka inafika hadi hata yakula rasulu walladhina amanu ma'ahu, mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam na walioamini pamoja anasema mata nasrullah, nusra Mwenyezi Mungu utakuja lini? Bali anajibu ala inna nasrullahi qarib. Hii ndio sabr. Asabr inakuja wakati wake, bila Mwenyezi Mungu kwa test waumini na ili waoneshe subra yao, waoneshe uvumilivu wao, waoneshe ushujaa wao, waoneshe imani yao, waoneshe uhodari wao. Kama hajawatesti hivyo, pepo si rahisi hivyo. Sil'atullahi ghaliya, ala inna sil'atallahi ghaliya, ala inna sil'atallahi janna. Hakika biashara Mwenyezi Mungu ghali, biashara Mwenyezi Mungu ni pepo. Mwenyezi Mungu anasema katika sura Tauba, inna Allaha ashtara min almu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahum janna. Mwenyezi Mungu amenunua kwa waumini nafsi zao, wametoka roho katika vita, na mali zao. Atalipa nini? Atalipa kwa euro, kwa dola, naam, lakini huko peponi, bi anna lahum janna, watapewa janna, pepo. Kwa nini? Yuqatiluna, wanapigana vita, fayaktuluna, wanaua, wayuktaluna, wanauliwa. Maanake uenda vitani ukatoa mali yako yote, ukienda ukaipoteza roho yako na maisha mazuri, ndio kwanza umeoa mke mzuri unaye nyumbani, halafu uende ukapata ngumu. Ila sabr, ila iman, ila takwa, ila kutii amri ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo pale inafika hadi kwamba mtu kajitolea kwa nafsi yake na mali yake. Mwenyezi Mungu anasema hii waadi yake alitoa fi Taurat wal Injili wal Quran, katika aya nafikiri 101 zingapi ya Tauba na Quran kote amewataja katika Injili, katika Taurat, katika Quran hii kwamba mimi ninawapa nusra yangu kwa wale ambao wanajitolea kwa kila kitu. Mwenyezi Mungu waadi yake atatekeleza. Waman awfa biahdihi min Allah, nani anayeweza kutekeleza ahadi yake kuliko Allah? Fastabshiru bibai'ikum alladhi bayatum bihi, bashir, bushara njema kwa kila alimbaye Mwenyezi Mungu kwa kupoteza nafsi yake na mali yake, basi Mwenyezi Mungu atamlipa pepo inshallah. Kwa hivyo hapa Mwenyezi Mungu yansuru man yasha, anamnusuru anayemtaka, wa huwa al-aziz warahim. Izza, nguvu isizoshindikana. Rehma, rehma ya hali ya juu kabisa, anawarehemu waja wake. Na rehma imekuja baada ya miaka 7 ya kustahimili kero na kelele za washirikina, lakini mwisho Mwenyezi Mungu ametekeleza. Baada ya miaka 7 baina kushindwa kwa Warumi, hapo hapo nao wakashinda. Wa'da Allah, hii ni ahadi ya Allah, aya 6. Wa'da Allah ni ahadi ya Allah, la yukhlifu Allahu wa'dah, Mwenyezi Mungu haendi kinyume kabisa na ahadi yake. Mwenyezi Mungu havunji ahadi yake kabisa. Naam. Kwa hivyo walakina akthara an-nasi la ya'lamun, wengi wao la ya'lamun, hawajui hakika ya imani, hawajui siri za sheria na Mwenyezi Mungu maamrisho yake, ila walioamini wanajua kwa hikma wanaopewa wanajua nini kusudio la Mwenyezi Mungu wanapoamrisha jambo. Taa lillah, wanajua kuna kheri tupo, kwa sababu katika sheria ya Mwenyezi Mungu anachokiamrisha basi hakiwi kibaya na yule anayeamrishwa, hata kikiwa kigumu kwake, lakini kwa maslaha yake, kinyume na wale wasiokuwa waumini. Sisi tunazuiliwa tusifanye hivi, sisi tunazuiliwa tusizini, mtu achukue uhuru wake bwana, sisi tunazuiliwa tusilewe, tulewe tutakavyo, sisi tunazuiliwa tusile nyama nguruwe. Yote haya unapojizuia ni kwa maslaha yako mwenyewe, kwa maslaha yako mwenyewe. Kwa hivyo sheria ya Mwenyezi Mungu na siri ya sheria hizi, yani wanajua wao, wanajua nini? Wao wanajua kama haya saba inasema ya'lamuna dhahira min alhayati dunya, wanajua hali ya dhahir basi ya maisha ya dunia, maisha ya kutafuta riziki na kujiendeleza katika kuvumbua na kugundua, ili kwa ajili ya nini maisha yao yawe mazuri. Leo wamefikia washirikina na makafiri katika steji, katika kuikuza dunia yao, wameunda kila kitu kwa maslaha yao, kwa maslaha ya maisha bora. Wameunda kila kitu kwa mashini za kisasa za kila aina, na yote kuboresha nini? Kuboresha dini yao na pepo yao, kuboresha dunia yao. Kwa hivyo dhahiri ya dunia yao, ya'lamuna dhahira min hayati dunya, hiyo ndio maana yake, wallahu a'lam. Ya'lamuna dhahira min alhayati dunya wa hum anil akhirah, na wao kuhusu akhira hum ghafilun, wameghafilika nayo, kwa sababu wangelikwenda deep katika mambo ya akhira, wakajua kinatakikana kwa ajili ya kujitayarishia nyumba ya akhira, Kwa hivyo wangelizama pia na kutafuta mengi katika mambo ya dini zaidi, lakini wako mbali na hayo. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu katika aya 7 anasema ya'lamuna dhahira min alhayati dunya, wanajua hali ya dhahir basi ya maisha ya dunia, wa hum an akhirati hum ghafilun, hawajashughulika na akhira, wameghafilika nayo. Na ilivyokuwa hivyo, hamna uadilifu, hakuna, kuna dhulma tu, kuna wafanya wanavyotaka kuboresha maisha yao ya kidunia. Tunasimama hapa inshallah katika hii awalam yatafakkaru ma bi anfusihim ma khalaqa Allahu as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqq wa ajalin musamma wa inna kathiran minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun. Awalam yatafakkaru fi anfusihim, hawajafikiri nafsi zao. Ma khalaqa Allahu as-samawati wal arda wama bainahuma illa bil haqq, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuumba mbingu na ardhi na vilivyomo ndani yake, wa bainahuma, ila kwa haki na kwa uadilifu, tena ila ajali musamma, na ameiumba kwa muda maalumu tu, ikifika wakati wake kila kitu kitaangamia. Kullu shay'in halik, kullu man alaiha fan, itaondoka kabisa. Kwa hivyo wa inna kathira minan nasi biliqa'i rabbihim lakafirun, na wengi wa watu na kukutana Mwenyezi Mungu na kufufuliwa siku hiyo wanakufuru, wanakataa, wanakanusha. Awalam yatafakkaru ma fi anfusihim, mwanzo mwanzo, awalam yatafakkaru fi anfusihim, hawatafakari katika kuumbwa nafsi zao. Kaifa khuliqu, vipi wameumbwa, vipi wameumbwa na hali lam yakunu shay'an, hawajawa chochote mwanzo mpaka wakafika waliofikia hapo. Awalam yatafakkaru fi anfusihim, waanze nafsi zao, halafu kidogo watoke nje ya nafsi zao, watizame mbingu na ardhi moja kwa moja kenda, halafu nini, ma khalaqa Allahu samawati wal ardh, kaanza wajifikiri kuumbwa kwao, halafu Mwenyezi Mungu hajaumba mbingu na ardhi ila kwa haki, wama bainahuma, na vilivyokuwa bainahuma ila kwa haki. Inamchukua binadamu kwanza, simama katika jizame umbile lako, wa fi anfusihim wa fi anfusikum afala tubsirun, na katika nafsi zenu kuumbwa kwenu hamuoni nyie. Afala tubsiruna biuqulikum, hamtizami kwa akili zenu na uchunguzi wenu, hamtizami kwa fikra na akili na kupima ukaona vipi Mwenyezi Mungu amekuumbeni. Binadamu ni miujiza mitupu, binadamu ni miujiza mitupu. Leo mtu anapata accident au kafika katika hali ya ugonjwa mkubwa kabisa, kalazwa kitandani tu, yeye maiti lakini hai, yeye hai lakini maiti, anaishi lakini mashine ndio zenye kufanya kazi, la hana fahamu wala chochote. Binadamu Mwenyezi Mungu amempa fikra na uchunguzi na kuvumbua vifaa vya kuweza kumfanya binadamu moyo unapiga bado, ikawa bado mwili una uhai, unaharibika kidogo kidogo na deteriorate, kwa sababu hapate vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu kama ilivyo, mpaka anakuja anadhoofika kabisa. Yu hai, hana fahamu wala hawezi kukumbuka tena, kichwa chote kishaharibika, memory yote imeshapasuka, imeshaharibika, haiwezi kufanya kazi. Hata akiondoshewa mashine hapo hapo moyo unasita, au sivyo bwana? Si wamefika binadamu hali hiyo? Taibu wanaweza kurejesha kama ilivyo hivyo zana zao, wanaweza wafia anfusikum afala tubsiruna, mtizami. Amesema hapa, kaanza katika nafsi zenu, alafu kakupeleka kule, ma khalaqa samawati wal arda wa bainahuma illa bilhaq. Na wakati mwingine anakurejesha kinyume, anarejea reverse, anaambia nini? Au asema sanurihim ayatina, tutaonesha ujuzi wetu, heshima nini, nguvu zetu, miujiza yetu, fil afaq, al ufuq ndio nasema horizon, ufuko afaq, yani ukitoka horizon na kila horizon ya kona zote ya dunia, yani ukitazama juu space yote, subhanallah, juu space yote. Nini anasema? Sanurihim, tutaonesha. Sio nyinyi Waislamu, nyinyi mshaamini, mnajua kile ninachokwambieni, lakini hao wanaopinga hao wache wazame katika kuchungua na kuvumbua, watafika stage wataona sanurihim, tutaonesha. Kila kivumbua wanaona jambo la miujiza, kila kivumbua jambo la miujiza. Sanurihim ayatina, aya zetu, miujiza yetu, nguvu zetu, ishara zetu za utukufu wetu, wa uungu wetu. Sanurihim ayatina fil afaq, katika eneo lote la nje ya space, wa fi anfusihim, na katika nafsi zao, hata yatabayana lahum annahu alhaq, anna hadha alquran, mpaka ibainike kwao kwamba Qur'an ni haki. Kwa hivyo hapa kule imeanza fil afaq, akaja fi anfusihim, na hapa imeanza nini? Anasema nini hapa?
Awalam yatafakaru fi anfusihim. Basi imekwisha kipande cha aya. Zama hapo, kachukua vitabu vya madaktari wote kila sehemu ya mwili, madaktari wa moyo, madaktari wa ENT, madaktari wa mifupa, madaktari wa ngozi, madaktari wa meno, madaktari wote chukua, au sio? Kila mmoja akuletee mavolume kwa mavolume aliosoma mpaka chukua madigrii na aliotunga anafanya, chukua vyote hivi, alafu wewe utafakari vipi binadamu kaumbwa. Alam yatafakaru fi anfusihim, au sivyo? Ukitaka maana kipande hichi tu basi tutakwenda miaka 10 utakimaliza kutafsiriwa, au uongo? Atizame nywele refu, atizame kipaji chake, atizame nywele, atizame hata ngozi na aina type mbalimbali za ngozi, ngozi ya ulimi sawa sana ngozi ya mkono, ngozi ya kiganja sawa sana ngozi ya mgongo wa mkono. Ukitaka kutesti maji ya moto unapeleka hapa, utaungua hapa hapa, sensitive hapa unaweza kustahimili moto, au sivyo? Haya, ubadilishiwe ngozi ya kukanyaga mguu, utiwe ngozi hii kama hii ya juu yenye laini, si utachanika chanika. Ngozi inakwenda kanyaga mawe na kanyaga kokoto, hata habari una. Subhanallah, katika kuumbwa binadamu ugozi wa ulimi tu, unakunywa chai moto unafanya nini? Unaungua hapo hapo baada ya robo.